Mr. Dropper, niko tayari kukuhusisha na hii hapa nyingine tena kuwa hatukuwa na mamisi tu, lakini pia tuko na mamista UDOM 2018. So moja ya vitu ambavyo vinafanyika katika Chuo Kikuu cha Dodoma na ni matukio makubwa zaidi ni pamoja na hili la Miss na Mr. UDOM 2018. Na Red niko na washikaji kwa ajili ya kufanya nao mahojiano. Shanielewa vile? So get ready na mimi wenzetu.
Kwa majina ya ushiriki naitwa Yusuf Saidi, jina maarufu naitwa Shakoi_TZ, ni mshiriki wa Mr. UDOM 2018-19 kutoka College ya Informatics. Competition ni kubwa kwa mwaka huu, lakini na hope tutafanya vizuri kutokana na watu wote tunaoshiriki nao wako vizuri, lakini na hope tutafanya vizuri, nitafanya vizuri, nitakuwa mshindi. Nachoomba ni kwamba kura ziwe nyingi, support kwa wadau. Asante sana.
Kwa majina naitwa George Mtei Tadei, ni mshiriki wa Mr 2018-19 Chuo Kikuu cha Dodoma. Hichi kitu kama mnavyojua akikuwepo, lakini sasa hivi wameona kianzisha kwa sababu wameona kuna vijana wengi tunajikwamua, watanashati wengi. Kwa hiyo kuna watu wana ndoto mbalimbali inabidi watoke chuoni. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alotuletea. Hivyo tunaomba kura zenu mtusapoti, kama mnavyoona tunajitahidi. Kura zenu ndo zinaweza zikatufanya sisi tukashinda.
Nice, nice mzee. Tenzetu jamaa, da katisha kinoma mwanangu.
Ya, kwa majina naitwa Omari Shabani Wawa almaarufu kama Hambo, natokea Diploma of Social Work and Community Development. Kwa inavyoonekana ni kwamba challenge ni kubwa sana, ikionekana kwamba sasa hivi wadau ni wengi wamejitokeza kushiriki kwenye chapa kitu. Support yenu kwetu nadhani ndo kitu ambacho kitafanya dream zetu ziwe perfect. Najua kila mtu ana mambo yake ya kufanya, of course kila mtu ana malengo yake ya kuwafikia pia. Ndio kura zenu nadhani ndio itakuwa good sana. Chao wadau.
Kwa jina naitwa Benjamin S. Mshana, niko College ya Humanity and Social Science. Yeah, niko kozi ya International Relations mwaka wa kwanza. Nimekuja hapa kwa ajili ya kugombania Mr. UDOM cause nimeona changamoto na uhitaji na kuonekana kwamba challenge nyingi nilizozipata kutokana na wadau wanahitaji hiki kitu kwamba nigombanie Mr. UDOM. Na mimi pia moyo wangu na akili yangu na maarifa yangu yote yamenifanya kwamba mimi niingie katika contest hii ya Mr. UDOM. Kwa hiyo najiamini, najikubali na tunaamini kwamba wote tuko hapo tunashindani. Kwa hiyo kuna kushinda na kushinda. Asante.
Kwa majina naitwa Joshua Michael, ni mshiriki katika shindano la Mr. UDOM kutoka college ya COIS, na mimi ndio yule engineer msomi ambaye nimejitokeza kushiriki kwenye mambo ya fashion. Naamini nitashinda na ndio maana nimekuja kushiriki. Chao.
Yo, what up? My name is Samuel Godbless, and I'm from College of Humanity and Social Science. I'm here for contesting for Mr. UDOM, and I hope everything is going to be okay. Moreover, life is about struggling, right? So we are here fighting and all that. We're doing some training. The challenge is so big, but I hope everything is going to be okay.
Naam, kwa jina naitwa Emmanuel Mvungi. Instagram ni mwanafunzi wa UDOM College of Humanity and Social Science.
Nimependa kuchukua nafasi hii kwa maana si Miss tu wa UDOM ndiye atakaye kuwa anatambulika, hata sisi ma Mister ni nafasi yetu. Hivyo naomba mchango wenu, nitafanya kwa nafasi yangu. Naomba na nyie.
Nipigie kura kwa wingi ili nidhihirishe kile ambacho mnategemea. Asante.
Kwa majina naitwa Peter Lucius Muso, natokea College ya Humanity. Instagram yangu natumia Peric Modo. To me it's a great chance cause nimepata nafasi ya kuonyesha uwezo wangu, kipaji changu. Ni kitu ambacho nichukua na kifeel na kinatoka damuni. Actually, competition ni kubwa sana, ila naamini kama una uwezo you can perform it, you can do it as your level best. So mashabiki zangu, kura zenu we gonna win it. I believe it. Thanks.
Tuko eneo la kazi na tuko busy kinoma na maisha, na pembeni yangu nimebahatika kukutana na kamati ya Mr and Miss UDOM 2018. Pembeni yangu ni katibu wa michezo Chuo Kikuu cha Dodoma, anaitwa Michael Yongo, wengi wanamuita Kunta Kinte. Tupate kusikia machache kutoka kwake na maandalizi mazima ya shughuli hii.
Yeah, kama alivyonitambulisha hapo ndugu MC Junior, mimi naitwa Michael Yongo, wengi wanapenda kuniita Kunta Kinte. Yeah, shindano la safari la Miss and Mr. UDOM tumejiandaa vizuri kabisa katika kuleta ubunifu na kuleta improvement ambayo haijawahi kutokea kwa chuo hiki kikuu cha Dodoma. Kitu cha kwanza kwamba safari hii mashindano ni makali sana, kama ulivyoona washiriki wote, Yaani upinzani ni mkubwa sana na ushindani ni mkubwa kwa mamisi na mamista. Kwa hiyo tukutane Royal Village tarehe 12 mwezi wa 5 kwa ajili ya kuona kwamba nani nani atachukua zawadi hiyo. Na safari hii zawadi ni kubwa sana kwa washindi, na mshindi wa Misi pia vile vile mbali na zawadi ya kitita cha milioni 1, pia ataenda kushiriki Miss Higher Learning na vile vile ataenda kushiriki Miss Dodoma. Na pia kwa upande wa mamista pia pamoja na zawadi ya kiasi cha fedha wataenda pia kushiriki Mr Tanzania ambayo inaitwa Mr Gentleman, ambayo inaitwa Mr Handsome. Yeah, atapata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano yale. Kwa hiyo ndio maana hata upinzani umekuwa mwingi sana. Tumejiandaa na mambo mengi sana, kutakuwa na show mbalimbali, wageni waalikwa mbalimbali na watu mbalimbali maarufu wenye katika tasnia ya filamu, katika industry ya music, katika industry ya mambo ya modeling na fashion.
Huyo alikuwa ni katibu wa michezo lakini pia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Miss na Mr. UDOM 2018. Anayefuata ni member pia na ni member wa Miss wa kamati ya Miss and Mr. UDOM 2018. Niko na matron wa zoezi zima na pia ni mwenyekiti wa kamati. Naamini atajitambulisha na atatuambia vile ambavyo shughuli inaendelea.
Naitwa Agnes, nasoma college ya Informatics and Virtual Education. Nachukua Business Information System mwaka wa pili. Mimi ni matron katika hili shindano la Miss na Mr. UDOM 2018. Kwa hiyo ni matron na wasimamia watoto wa kike, I mean ma Miss. Ma Miss wako vizuri kwa kweli, yani ni ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mtu pale ni ana deserve. Kwa hiyo hapa tusubiri tu tuone tarehe 12 Royal Village nani ni atakayeshinda.
Yes, huyo alikuwa ni matron wa Mamis. Sasa niko na patron pia wa Mr. na yuko tayari pia kutuhabarisha na kujitambulisha. Karibu sana patron.
Naam. Kwa majina naitwa Joakim Mwagama. Wengi huwa wananiita Bigi, ila mimi mwenyewe najiona ni mdau wa masuala ya entertainment, kwa hiyo sio ni shida, umeona. Sasa hii Miss and Mr UDOM 2018 19, sasa hili ni shindano ambalo sio la kukosa, ni kitu ambacho ni cha ajabu haswa. Umeona? Ukitazama hapa nyuma unaona kidogo wanapita, wanaonyesha mambo yao kidogo, wanafanya warm up, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo hichi ni kionjo tu, bado hamjaona kitu chenyewe yani. Umeona? Kama alivyosema, tiketi ya moja kwa moja kwenda kwenye Mr Gentleman au tunaweza kusema Mr Tanzania. Umeona? Sasa yeah, mi nachosema ni mje tarehe 12 mje muone wenyewe kwa sababu yeah, hii itakuwa ni moto.
Asante sana kwa kujoin na sisi na kuendelea kushuhudia. So pia niko tayari kwa ajili ya wanasema wana kauli mbiu yao ya yes. Mnasema Mr and Miss UDOM 2018.
Talk of town, talk of town, talk of capital
Talk of Town.
Yenyewe moto moto.
city. Sasa imekuwa city, talk of city.
Yeah, so unajua kama Dodoma imekuwa jiji na vitu vingine kama hivyo, na ni miaka 10 pia chuo kikuu cha Dodoma. So hebu tuenzetu tukaangalie vile mazoezi wanafanya mamista sasa.